Yetu nategemea kitu cha tofauti sana kutoka kwake, na I hope hajatuangusha na kafanya hivyo hivyo. Yes.
Corona imefika Kenya sasa, labda na wamesema tunajikinga, tuache kupiga kisi nini nini, inakuwaje kwako sasa?
Yeah. Kwamba itufanyeje?
Corona imefika Kenya, hataki kuhug, kupiga kisi na barabara zingine zote ambazo zinahusiana na kugusana gusana.
Yes. Yes, nafikiria hiyo wanafanya hivyo kwa ajili ya kuokoa pia Watanzania.
Sasa kwenye kwichi kwichi itakuwaje?
Ndio hivyo, tutakuwa na kwichi kwichi tunavaa Lambo.
Oh.
Sasa kama hivyo itakuwa hamna kwichi kwichi kwa muda huu.
Oh yeah. Labda wewe umejipangaje kuhusu kujikinga na corona na mambo mengine kama haya?
Nadhani mimi nimejipanga tu kufuata sheria na hivyo. Kama no kiss, no kwichi kwichi, vitu kama hivyo, yes.
Oh yeah.
Tutarajie EP labda kwa Amberlulu, labda kuangalia ambacho amekifanya mwenzako Luludiva, labda umejifunza nini na tutarajie chochote?
Tufanye kazi sana ki international, tuache mambo ya zamani. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ndo that's why nimekuja kumsupport pia kuangalia mwenzetu kajaribu nini na sisi tufanye nini. Yeah.
Watoto wa kike kwenye swala la collab bana ni mara chache sana.
Yeah.
Unatarajia kufanya chochote na Luludiva au na msanii yote ambaye maybe
Kwanza mimi napenda sana collab na watoto wa kike, ila haijatokea. Ikitokea tutafanya, hamna shida.
hujaiomba collab?
Wachache sana ambao wanakuomba kesho unaona wamepotea, unaanza kujiuliza tatizo ni najua watoto wa kike nao pia wana mambo mengi, sasa you never know, yeah.
Mara ya mwisho kuchomoa collab ya msanii wa kike ilikuwa sababu nini?
Kuchomoa yani?
Yaani alikuomba collab alafu ukamkatalia, sababu ilikuwa ni nini?
Sijai kukataa collab mimi. Yes. Sijai kukataa. Yeah.
EP ready.
Muda wote ni kujipanga. Vitu hivi sio kuiga sana. Unaweza kaiga wenyewe usifanye kitu kizuri. Kwa hiyo
Changamoto kwa Luludiva, changamoto kwako wewe kutoa EP ni nini?
kila kitu ni mipango nadhani. Hakuna kitu kinachotokea bila changamoto. Kwa hiyo mipango ikienda sawa tunafanya hivyo.
Share na sisi kidogo changamoto hata mbili tatu ambazo zimekuja mpaka sasa kutoa EP.
Nadhani kujipanga tu changamoto, changamoto nyingine, yeah.
Fine. Naona kwenye EP ya Luludiva ameshirikisha baadhi ya wasanii na wengine pia kutoka nje. Wewe unafikiri ukatoa EP utamshirikisha nani kutoka nje lakini pia Tanzania?
Atakayetokea kwa muda huo ndo nitamshirikisha huyo. Yes.
Ni kiwango gani cha collab ambacho anatakiwa kulipa msanii mchanga ili kukushirikisha kwenye ngoma yake?
Mimi nadhani nisiwashushe sana watu moyo. Mimi msanii yoyote akiwa anaimba tu vizuri, ana nani nzuri, mimi naweza nikafanya naye. Kwa sababu hata mwenyewe nimetokea huko. Wasinge kunikubali kuna Country Boy nikafanya nao kazi, kuna Mario nisingefika hapo. Yes. Naangalia tu kazi nzuri na yeye vipi, yuko serious vipi na kazi yake. Yeah.
Tuendelee hapo hapo. Umesema kina Country Boy na watu kama hao. Nani ambaye akitajwa Amberlulu, Amberlulu anamuona moja kwa moja, na ambaye alimtoa Amberlulu from the scratch?
Country Boy. Yes.
Ilikuwaje? Share na sisi japo kidogo.
Nadhani ni nyimbo yangu ya kwanza ambayo nilimshirikisha yeye na akaniamini. Yeah.
Okay. Kwa nini ulimwamini Country na sio wasanii wengine, ili hali kwamba ulikuwa tayari ni video vixen na ulikuwa na connection kubwa pia?
Nadhani pia kwa ajili pia ya ukaribu wetu ulivyokuwa. Yes. Ukaribu wetu na nini. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza ambaye nilimpelekea kazi yangu, akasikiliza, akasema huyu ni wewe. Yes. Kwa hiyo tukafanya kazi hivyo.
Okay.
Yeah.
Amberlulu umekuwa moja kati ya warembo ambao karibia Tanzania nzima inakuangalia sasa hivi kwa kile ambacho umejaliwa kimziki na muonekano. Vipi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea siku hii ya leo? Wewe una mkakati gani wa kuja kufanya jambo kama hili?
Nadhani nimeshalijibu hilo swali tayari. Yes. Nimeshalijibu.
Mwili hapa.
Wapi? Nadhani kuna nini? Mani chosha.
Nilipita kwenye Instagram yako ambao walikuwa tumbo linaongezeka, kuna mtoto
Siku hizi mbili tatu kwenye peji za umbea zikionyesha kwamba kama vile umemdangia jamaa fulani ambaye inasemekana kwamba alimwaga sana pesa kwenye sherehe moja usiku mmoja hapa mjini, na ukaonekana pia kwenye shuka fulani za LV na vitu kama hivyo, ukawa amehusanisha hiyo story, wakadai kwamba kama vile ulitoka kimapenzi na yule jamaa. Hii imekaaje?
Jamaa gani?
Sio umekutana nayo?
Jamaa gani?
Kuna jamaa fulani ambaye anasadikika kwamba ametokea Uganda, nimeona ameposti na nini, nasemekana tu na mikwanja na nini, afu umeonekana kama vile kwenye shuka fulani hivi, juzi kati umejisnap hivi ukiwa kwenye shuka fulani za LV za rangi ya ugoro.
Ni nani? Ni nani? Simjui ni nani? Ni nani simjui. Sasa huyu jamaa wa Uganda tayari tachanganya.
Amberlulu, inapotokea kwamba unaona mrembo kama wewe anavujisha video ama kuna video ambazo zinavuja afu ni video za nusu utupu ama video za ngono, kwako wewe unaipataje?
Hivyo vitu mimi mwenyewe vishanitokea. Kwa hiyo tu huwezi jua akavujisha yeye mwenyewe au watu. Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nadhani
Kuna story gani?
Kwa mrembo ambaye anakuwa amepatwa na tatizo kama hilo?
Kama yeye kalisababisha kwa vitu vyake binafsi, mimi siwezi kumshauri chochote. Ila kama imetokea kwa bahati mbaya au ni mwanaume anamdhalilisha mwanamke, nadhani kuna sheria sasa hivi tofauti na zamani. Afuate sheria apate haki yake.
Sasa hivi ikitokea hilo tatizo ukakukumba ama likakukumba wewe, ni jambo gani ambalo unaweza ukalichukua kama hatua ya kwanza?
Niko makini sana bro, haiwezi kunikumba kitu kama hicho.
Kuna chochote ambacho kinaendelea kati ya Amberlulu na Kusa?
Hakuna chochote ndani ya collab.
Wewe ni moja kati ya watu ambao inasemekana umemuiba Kusa. At that time ulikuwa unasubiri tu chance ambayo Kusa anaachana na Ruby ukaingia na wewe. Kuna ukweli wowote, na kama kuna ukweli wowote ni kitu gani ambacho nataka kukizungumza?
Sasa kama ni Kusa sio mwanaume au hastahili kuwa na mimi.
Una karakta gani za mwanaume ambaye unamuhitaji Amberlulu? Ukiwa unamuhitaji, yani ukimuona tu una data naye.
Napenda mwanaume sana mwenye smart kwenye akili. Napenda sana mwanaume hivi.
Nilikuona kwenye comment, I mean kwenye page ya Juma Lokole alimpost jamaa mmoja hivi kama Mwarabu. Alafu ukashusha comment chini, "Nyombeni mumtagi huyo jamaa, mimi namuhitaji." Ilikuwaje pale?
Bwana, hizo changamoto tu za Instagram.
No, sio
Nimechoka.